Yo, what's up everybody, back into another live stream. So today we have made it, we have made it, we have graduated. For most of people who we started or we graduated high school on 2017, we did our 3 years, and that is 2020, we graduated. So finally graduating. Finally, we have graduated. Finally, we have made it. Finally. So if you're new here on this live stream, don't forget to like it, and you can subscribe if you're new here. But first of all, I'll need your response. I'll need your advice for people who we have graduated this year. What next? Like, university is over, what next, and what should we expect to get from the society, or how should we prepare ourselves, or how should we behave from the street? So we are into that, we are into that. So if you have ever graduated, or if you have already graduated and now you're working or doing masters, so at least you know people when they graduate from undergraduate, what they should expect and what should some changes be, so that our mind should stay well focused, so that we can cope well with the environment, with the streets, yeah, and how the people in the society. Because today I've been receiving most of the posts, post graduation, congratulations, you have made it, they have made it. Actually, I'm not the one who have graduated. I'm still long time, long way to go. Yeah, they say long way to go. So I still have a long journey to go. Actually, my friends, my former classmates have graduated, so I'm glad also they have made it, though others were still half the way to graduation. But I need also to think as if I've graduated. So kuna baadhi ya vitu hapa tu ambavyo nilikuwa nataka kuvi clarify mostly kwa watu ambao nakuwa tumegraduate na nini to expect na tujaribu tujijenge vipi kiakili, 'cause watu wengi ambao, most people who graduate, like, they think school will be different from the job. Yeah, and I got opportunity to talk with some friends who have graduated from the university, and they had their own like experience trying to share that life is still the same. You still have 24 hours in a day. So within 24 hours, when during the time when you're a student and now you are at job, so still in a day you have 24 hours. So if there are some activities you didn't do them when you were a student, hoping when you get a job or when you finish, you graduate, you have much time to attend your things. They say mind your own business for your own development. I tried to talk to the guy and said the time isn't that well, like there's no much difference. The difference that because during student you're studying, you're waiting, expecting for the exam, but when working you're just trying to do your best to perform well. Then there's no exam actually at the end of the work or at the end of the month. No, you just receive some salaries and that's it. So it is very advantageous. It is very advantageous to prepare ourselves like emotionally, psychologically, physiologically, chemically, mechanically, and all other stuffs, because the street is totally different. You know, the more you keep on studying, the more you stay away from the reality. Like, you're afraid because you see when you remain as a student and you don't make any cash during your one year of studying, you don't feel like you're losing, but you're afraid to be in the street because you won't be making anything and you will feel like you are useless because nothing you earn and you still need to live. So people ambao watakuwa wamegraduate saizi nini, tukienda zetu mtaani tupunguze zile nini jaujau, yani nini kuona kwamba degree ambayo au kozi ambayo tayari mtu unayo Kujiona kama hiyo degree yako yani is the only one which can support you on your life, because kuna watu ambao mtu ka graduate ana mwaka wa pili sasa, umeona yupo zake tu mtaani na anaishi na wazazi wake. Sasa una imagine kama mtu unaishi na wazazi wako yani mpaka sasa hivi mwaka wa pili, ina maana hata exposure uliyoipata ya chuo, labda umetoka mkoa mmoja umeenda mpaka mkoa mwingine kusoma, na saizi tena mpaka umerudi nyumbani tena unakaa hata kama ni kijijini, sijui mjini, unakaa upo upo tu kweli. Exposure, akili ulizozipata zote kule, marafiki, kuona mitaa na kuzoea kote ulikokupata kule, bado unarudi mtaani na kuwa zero, yani kama mtu ambaye anaishi kawaida mtaani. Kwa hiyo sidhani kama inaleta picha nzuri, yani inatakiwa at least kukaa nyumbani haisaidii, kwa sababu unavyokaa zako nyumbani pale unapoishi watu washakuzoea. Kwa hiyo ni vigumu sana kutoka pale kuondoa aibu na kufanya baadhi ya activity au baadhi ya kazi ni ngumu sana, kwa sababu lazima uwe unajua watu watakuangaliaje, fulani watakuangaliaje wanaokujua. Lakini ukiamua kama utoke mkoa mmoja uende mwingine ukatafuta maisha, inakuwa perfect, yani vizuri sana, unaweza ukatengeneza maisha yako safi sana ya. Lakini kusema oh, mi nikae sijui nyumbani, maisha oh, nasubiria ajira, hamna, sio nzuri yani. Sio nzuri. So the advice ambayo tunaweza tukashare kwa watu ambao tumegraduate, yani tujiprepare nini kiakili kwamba kuna maisha baada ya nini, baada ya shule. Kwa hiyo kama itakuwa ni kutafuta kazi, kama itakuwa hamna kazi, zile idea tulizokuwa nazo, kama itakuwa ni idea unaona idea inahitaji pesa, waza tujua hiyo idea sio yako, yani kama ni pesa ambayo huwezi kuwa nayo, yani unakuta mtu anashindwa kufanya kitu anakwambia oh, mtaji wangu sijui ni shilingi kadhaa, umeona, mtaji wangu sijui nategemea ningekuwa kama na milioni 1, wakati mtu mwenyewe kupata laki moja hiyo laki moja ili ufikishe milioni 1 tu yenyewe it is real hard to own it, but still you planning to start a business when you get more than $500. So it's real hard, it's real hard. Lakini akili zetu tukiziseti kwamba badala ya kusubiri mpaka kule kote, kwamba chochote kilichopo kama itakuwa ni kazi, kama cha kwanza watu ambacho tunakuwa tunakosea ni kwamba kwenye zile wakati unapokuwa unasubiri kazi na wakati unataka mtu kuanzisha kama ni mradi wako, yani kwenye maisha au na nini, kuna skills ambazo inatakiwa mtu uwe nazo ili uweze kuanza from scratch uende mpaka uje umiliki huo mtaji unaotaka. Yani kuna baadhi ya nini, kuna ujuzi inatakiwa ujifunze, ujuzi kama wa kufunga madili, umeona, ujuzi kama wa marketing, ujuzi kama sijui wa nini, inatakiwa ujifunze yani. Huwa sasa sio ule uliosoma chuo, no, no, this is totally different and it just depend from, this is totally different, na itakuwa ina depend from the nini, from the normal life yani. Hata sijui ninachokiongelea. This is totally different from what you are learning from the university, kwa sababu hii inakuwa ni more experiential, more experienced based. Yani kama mtu utakuwa ni ile unaweza ukaenda uka close deal ya 200,000, mtu akakuamini hakujui from the scratch, ukamwaminisha bidhaa ile itatatua tatizo lake, na kweli mtu akatoa pesa yake akafanya payment. Hizo skills zinatakiwa mtu ujifunze mwanzo, yani wakati hujafanyaje, yani before hujapitia kokote kwa wewe kutaka kufungua kufanya kitu chako, kwa sababu hata kufanya kitu chako pia utakuwa huna hizi skills kama za marketing, skills za management, skills za nini. Kwa hiyo utasumbuka sana yani. Marketing hujui, hiyo management hujui, kumanage hela, kupangilia sijui nini hujui. Kwa hiyo kuja kuanza yani from the scratch, wewe ndio uwe akili uwaze kuhusu nini management, kuhusu marketing, kuhusu nini, kuhusu bidhaa zipatikane wapi, wewe ndio monitor hapa, wewe ndio uende kule. Ndio maana unakuta mwisho wa siku kazi inakuwa ngumu yani. But prior to Thinking ya kuja kuobtain vile vitu viwe vyako kabisa kabla hujafikia huko, ukawa na nini, ukawa na idea, mfano ukabidi utafute sehemu hata kama ni kujishikiza hizo, hata kama ni nini, kwa kujitolea ili upate hizo nini, hizo skills kwa ajili ya sales, skills kwa ajili ya marketing, skills kwa ajili ya nini. Ukishazipata hizi skills inakuwa rahisi sasa, hata kama ikija muda unataka kufanya kitu chako, unakuwa una skills za marketing, una skills kama za sales, una skills za nini. Sababu kuna muda mwingine kutengeneza hela sio lazima uwe na hela. Muda mwingine unaweza kukaa ukawa mtu wa kati, yaani baina ya watu mwenye hela na mtu anahitaji huduma, wewe ukawa mtu wa kati. Ni huku taarifa unachukua huku kutoka kwa mwenye mzigo, unakuja kwa huyu anayetaka huduma, huku unaongea naye, unamconvince kuhusu uzuri wa bidhaa ile, ana make payment, chako unapokea pembeni yani. So if you start from there, it will be easier for yourself to come after a time to be well financially na hata nini, na hata to be well to run your own stuffs. But if you don't do that and you just wait to start from, I don't know how do I say, how do we say to start from? This topic is very controversial, guys, very controversial, very, very controversial. Lakini all in all, we are just trying to check the sound, how does it work on this live stream. So I think for not I think from next time we'll still will be bringing beautiful and interesting stories with different people who can participate also in these live streams, bringing other people who can be sharing ideas and make it more interactive. So I'll see you, I think, tomorrow. I should bring some guests here. See you tomorrow. Bye bye. Tuko na testi mitambo jamani.